Siku zote aliyekosa akili mimi huwa simlaumu, lakini yule ambaye amekosa maarifa basi mimi huwa nadili naye respectively, kwa sababu naona anakosaje maarifa kwa mfano yani. Naanza kusema hivyo, lakini pia kabla ya kuendelea, wacha nikupe story kuhusiana na huyu hapa samaki mmoja, lakini ukimtazama kwenye picha anaonekana ni mzuri zaidi. Huyu samaki anaitwa Blue Marine. Ni samaki wa baharini anayepatikana kwenye bahari ya Atlantic, mwenye rangi ya blue, lakini pia mdomo wake umechongoka. Ni samaki adimu sana ambao pia ni adimu kuonekana na anauzwa pesa nyingi sana. Blue Marine aina ya jike anakuwa ni mkubwa kuliko dume. Jike anafika hadi kilo 818 na urefu wa mita 5. Mvuvi mmoja wa Nigeria aliyemkamata Blue Marine ambaye pia aliripotiwa kufika dola milioni 2 sawa na bilioni 1 hela ya Nigeria, lakini aligawana na rafiki zake na kumla. Muda mfupi baada ya kuonekana kwa picha za samaki huyo kwenye mitandao ya kijamii, basi hoteli moja Marekani kubwa tu ikatangaza dau la dola milioni 2 za Kimarekani kwa huyo samaki, lakini samaki huyo tayari alikuwa ameliwa na wanakijiji. Mvuvi akawa amekosa utajiri wa bilioni 1 kwa pesa za Kinigeria. Na hapo kwenye picha tayari nadhani unamtazama kijana huyo mvuvi kutoka Nigeria mwaka 2021. Tukio hilo aliweza kulifanya au alifanikiwa kumpata samaki huyo aina ya Blue Marine ambaye pia alikuwa na thamani ya pesa za Kitanzania bilioni 6 kama angeamua kumuuza. Ila jamaa pamoja na wanakijiji wenzake wakaona nini, sisi hatuwezi tukamuuza huyu samaki. Anatafuna na wanakijiji, watu wanaongeza shavu, maisha mengine yanaendelea. Unaambiwa mpaka sasa hivi kijana huyo ni mvuvi, anaendelea kuvua zake samaki huko Nigeria na dili nono alilikosa. Hii ni Kiswahili TV, mimi naitwa Simon and always na kusogezea updates mbalimbali ambazo zinaendelea kutokea hapa duniani. Kwa leo I'm out.